يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم تخفض رأسها ليهود.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa ba'd. Ni mwendelezo wa durusi zetu za tajwidi. Insha Allah leo tutasoma kitu kinachoitwa almadda. Almadda ni nini? Almadda anasema kwanza kilugha ni mutlaqu ziada, ni ziada, kuzidisha kitu tu. Ama istilahan, ama kiilmu ya tajwidi, sasa madda ni itlaqu sauti, ni kuiachia sauti biharfin, katika herufi, min hurufi almadda, katika miongoni mwa herufi za madda. Na hizo herufi za madda ni zipi? Anasema hurufu almadda alawwal, ya kwanza alalifu sakin, ni alifu yenye sakne, almaftuh ma qablaha. Mfano wake angalia ha, i ha ya mwisho, i ha alif yenye sakne, maftuh ma qablahu, ha ina fatha, alif yenye sakne. Hii ndo madda, harfu almadda. Ya pili alwawu asakin almadhmum ma qablaha, wawu yenye sakne lakini kwa sharti iwe ina dhamma herufi iliyokuja kabla yake. Mfano tukiangalia nu, nu, nun ina dhamma, wawu ina sakne. Kwa hiyo wawu sakin ambayo ina dhamma herufi iliyo kabla yake. Na ya mwisho ni alyau asakina almaksur ma qablaha, yeye yenye sakne lakini iwe herufi ya nyuma yake ina kasra. Mfano hi, nu, hi, ha, nu, hi, hi. He ina kasra, ya ina sakne, manake ndo ya usakin almaksur ma qabla, ye yenye sakne ilo, lakini kwa sharti ya kwamba herufi ya nyuma yake iwe na kasra. Hizi mada zimegawanyika, aksam zake ziko aksam mbili kuu. Ya kwanza almaddu asli, mada ya asli, wal maddu alfar'i. Maddu asli ni ipi na maddu alfar'i ni ipi? Anasema almaddu asli, maddi ya asli huwa alladhi la tatahaqqaqu dhatu alharfi illa bihi, ni ile ambayo haitokei, haikamiliki kuwepo kwa herufi isipokuwa kwa mada hiyo. Mada hii la yakunu qablahu hamza, kwa sharti kabla yake isiwe kuna hamza, wala ba'dahu hamza, wala baada yake isije hamza, wala au sakin au sukun. Na pia inaitwa mada hii maddan tabiiyan, mada tabii. Mfano wake tuone hiyo mada nyuma hakuna sakin, hakuna hamza, baada yake hakuna hamza. Kwa mfano tuseme ma, ma, ikija ma kama ma, mbele kaja herufi ambayo sio hamza au sukun, ma rabbuka, ma rabbuka, hii mada tabii. Au tukiangalia ala, mfano ala Allahi, ala Allahi, unaona ikija ala kama ala, hii ni mada tabii au mada asli unaita. Au qulu, qulu imekuja lam baada yake wala sio sukun wala sio hamza, kabla yake hakuna hamza, qulu, hii mada tabii, aiwa, au mada al-asli. Na pia kuna baadhi ya mada nyingine ambazo zinaingizwa katika mada al-asli, pia nazo zinahesabika ni miongoni mwa mada al-asli. Ziko mada tatu kuu. Anasema madul badal na maddu sittatul sughra na madul iwadh. Mada hizi ni zipi? Insha Allah usiache kufuatilia kipindi kinachokuja, tutazielezea insha Allah kwa uwazi, Allah akipenda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم تخفض رأسها ليهود.